Shalom, shalom watu wa Mungu. Ni siku nzuri tena ambayo Bwana ametuneemisha kuonekana mbele yenu ili tuweze kumtangaza Kristo ambaye alituachia hii kazi ya kulitangaza neno lake ulimwengu wote mzima. Leo tumependelea tuweze kusaidiana katika maneno ya Mungu na tukapendelea tuweze kuja kwenu na neno hili ambalo linasema juu ya mtu aliye muheri, mtu ambaye yuko heri. Na tunajua kama mtu ni muheri, kinyume cha uheri ni ole. Kama mtu yuko muheri, manake ole inaondoka kwake. Lakini kama mtu haiko muheri, manake ole iko kwake. Lakini leo tumekuja na neno ambalo tumeongozwa kuweza kuzungumzia iko ambalo linasema heri. Mathayo Mtakatifu sura 5 mstari wake wa 3 mpaka 12 inasema hivi: heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. 11. Heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Bwana tubariki sana. Tutaenda tunakamata vipengele kwa vipengele, kwa sababu hili neno heri ni neno zuri sana, ni neno la kufaa kwa maisha yetu, ni neno ambalo tunabidi kujifunza kwalo taratibu ili tupate kuelewa na kufahamu huyu mtu muheri, je, inambidi awe wa namna gani? Je, katika ulimwengu huu wa dhiki na dhambi, huyu mtu muheri tutamupata kwa huu ulimwengu au tutampata mbinguni? Je, huyu mtu muheri anapatikana duniani? Ndiyo, yuko katika ulimwengu huu, yuko katika uwanja huu wa mapambano, lakini anafanya jitihada ya kupiganisha ili awe muheri. Tumuone huyu mtu muheri sasa, sababu anapatikana katika uwanja huu wa mapambano ambao ni ulimwengu wa shida na dhiki. Sasa tuone huyu mtu muheri yampasa kufanya namna gani? Yampasa aenende namna gani? Je, atapatwa na mabaya wala ni mema tu juu ni muheri? Atapatwa na mema na mabaya pia. Ndivyo Biblia inatuzungumzia. Biblia inasema hivi, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Bwana sifiwe sana. Eti heri huyu mtu ambaye hata kama anafanywa kama takataka kwa ulimwengu huu, kwa sababu hana kipato, anadharauliwa, haheshimiki kwa ulimwengu huu, lakini huyu mtu ana heri kwa sababu Amevumilia katika ule umaskini wa rohoni, katika kule kufanywa kama takataka, lakini akajua, akajitahidi kujua kumpendeza Mungu. Mwimbaji akaongozwa na Roho Mtakatifu akaimba akasema ya kwamba hata nikifanywa kama takataka, mimi muheri, yanipasa kumpendeza Mungu. Bwana barikiwe sana. Sasa hata ungeliweza kunyanyaswa kwa ulimwengu huu, ukaonekana kwamba wewe ni maskini, neno la Mungu linasema ya kwamba ijapokuwa kwa ulimwengu huu sisi wana wa Mungu tunaonekana kuwa kama wajinga, haleluya, lakini hatutapotea ile njia ya kwenda kwa Baba. Hata kama tunaweza kunyanyaswa kwa ulimwengu huu, tukadhoofishwa kwa ajili ya maisha magumu, tukakutanana na hili janga la umaskini, aseme ya kupasa wewe mwana wa Mungu kumpendeza Mungu. Bwana tubariki sana. Hata kama uko maskini kiroho, ndivyo Biblia inazungumza. Kumbe kuna wamaskini kimwili na umaskini wa kiroho. Sasa Biblia inatuambia kama utazihakiwa, kama utanyanyaswa, kama utateswa, kama utafanywa kama takataka. Yaani mtu akifanywa kama takataka, maana yule mtu hafai. Lakini ikiwa kama unampendeza Mwenyezi Mungu, wewe ni muheri pamoja na walio heri. Amen. Eti heri wenye huzuni. Kumbe katika kumwamini Mungu tunaweza kukutanana na huzuni na Yesu anatuacha. Ndiyo, anataka aone, je, tumemwamini kwa ajili tu ya maziwa maziwa au tunamwamini hata katika magumu? Eti heri wenye huzuni, maana hao watafanyikaje? Watafarijika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu akifarijiwa, unaona pale pale kwamba aliwahi kupita kwenye huzuni. Huwezi enda kumfariji mtu ambaye hakupata huzuni. Tukienda kwenye kilio, tunasema ndugu, unaenda wapi? Tunaenda kwenye kilio kwa mfano. Manake ukiambia mtu unaenda kwenye kilio, anajua pale ni nafasi pa matanga, ni nafasi ambapo palionekana msiba, pameonekana kilio. Sasa huyu mtu naye ambaye alilizwa na magumu ya ulimwengu, alilizwa na watu wa duniani, alilizwa na mateso ya ulimwengu, akaonekana kama mwenye matanga, akaonekana kuhuzunishwa na vitu mbalimbali vya ulimwengu huu, lakini kwa sababu hakumwacha Yesu, huyu mtu naye Biblia imetufunza ya kwamba huyu mtu Biblia inamuita kwamba ni muheri, na katika uheri ule ambao umevumilia ndani, Bwana atakuja amfanyeje? Amfariji. Hutofarijiwa mahali hukuhuzunishwa. Ni hapa ambapo ulihuzunishwa ndo Yesu anakuja sasa kufanyaje? Kukufariji. Amina, amina. Neno linatuambia ya kwamba utakapohuzunishwa, utakapokutanisha na kitu, kutanana na vitu vya kukusononesha, utakapokutanana na mambo ya kukulilisha, utakapokutanana na mambo ya kukuhuzunisha na kushusha moyo wako chini, hapo ndipo Bwana atakuja akufariji. Hutopanguzwa machozi ambayo haukulia. Bwana eti atachukua leso, atatua kitambaa na kutupanguza machozi ambayo tuliyoyalia hapa duniani, ambayo tuliyoyahuzunishwa hapa duniani. Sasa wewe katika wale waheri, kwa sababu kuko vitu ambavyo vilikusononesha kwa ulimwengu huu kwa ajili ya Kristo, ukavumilia, ukagangania, ukashikilia. Neno la Mungu linasema kwamba uko muheri na Bwana atakuja akufute yale machozi. Bwana atakuja akufariji pale mahali ulihuzunika, pale mahali ulihuzunishwa, pale ambapo ulililishwa. Bwana atakuja akutulize moyo. Bwana atakuja akufariji moyo.
Na wewe utakuwa uko muheri. Bwana sifiwe sana. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Heri wenye upole. Ndiyo maana neno la Mungu linasema eti uwe mpole kama njiwa. Sasa huyu mtu ambaye ni mpole, sio upole wa unafiki. Kuna wengine wanawaza kama kuenenda polepole ndio upole. Hapana. Kuna mtu anaweza kukemea dhambi kwa ujasiri, watu wakamuona ni mkali, lakini Mungu yeye akamwona huyu mtu ni mpole. Ingawa anajua kukemea dhambi, hataki dhambi, lakini anaikemea, lakini ndani yake mko emo tunda la unyenyekevu, mko emo tunda la upole. Akionyeshwa anasikia. Mungu akimuonyesha fanya hivi anasikia. Yaani ule ni mpole. Sio upole huu wa kutembea. Wengine wanatembea polepole polepole, lakini haijamaanisha ndo upole. Anaweza kutembea taratibu, lakini ni mnafiki. Ni mnafiki wa kufa mtu. Anaweza kuwa mkimya, lakini ni mtu wa kiburi cha ajabu. Anaweza kuwa anatembea polepole, lakini ni mkaidi ajabu sana. Ndio maana kutembea taratibu sio ndo inamaanisha upole, hapana. Lakini upole uko katika moyo wa mtu na matunda yake yanatoka nje. Na naona huyu mtu ni mpole. Huwa ukimuonyesha anasikiliza, anatekeleza. Ikiwa ni mabaya, huko mtu anaweza kuonyesha ni mabaya, ili sasa kwamba akujaribu, sababu umeambiwa uwe mpole, upokee pokee, hamna. Sio upokee pokee. Kama ni baya upokee, hapana. Kama ni zuri unalikagua, unaangalia hili ni baya, hili ni nzuri, unalichukua, unalichuja, unaangalia hili ni baya au ni zuri. Kama ni zuri unalitekeleza na wewe unachukua uamuzi wa kulisikiliza. Huyo ni mpole. Lakini kuko wengine akiambiwa jambo hajui kuyachuja, anapokea pokea tu, basi wanione tu kama niko mpole, nasikia na ti. Hiyo haiko upole. Huo ni ujinga. Kwa sababu mtu mzima anapashwa kujua kuchunguza yaliyo mema na mabaya. Mema anayatenda, mabaya anayatupa. Ndiyo maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba iweni werevu kama nyoka. Nyoka akitaka kubunda, akibunda chini, anataka kumla mtu, utajua huyu ni mpole, lakini ni mwerevu, ni mjanja sana. Lakini nyoka hawezi kuvamia mtu tu pale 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 paf. Inambidi kwanza achukue strategy ya kufanyaje, ajitulize, ajinyenyekeze, yani akamate position ya upole, ya kujionyesha kwamba ni upole, lakini ndani ni joka. Lakini heri huyu ambaye ni mpole wa kutoka nafsini mwake, maana huyo atafanyikaje? Huyu ndiye atairithi nchi ya milele. Amen. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Eske ukisikia kiu au njaa, sisi wote tunapita tunajua kama njaa inalumia mtumbu, kiu pale pale unakisikia kwenye koo. Lakini kuna kiu kibaya na kuna kiu kizuri. Kuna njaa nzuri na kuna njaa mbaya. Ndivyo Biblia imezungumza kwamba huyu ambaye ni mwenye njaa ya kusikia maneno ya Mungu, ana njaa ya kusikia mahusia ya Mungu. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba eti nyakati hizo za mwisho kutakuja njaa, nayo haitakuwa njaa ya kukosa chakula ambacho tunakila, itakuwa ni njaa ya kukosa maneno ya Mungu. Kutakuwa hiyo nyakati, hizo nyakati kutakuwa kiu, sio kiu cha kukosa vinywaji, kitakuwa ni kiu cha kukosa maneno ya Mungu. Hii ndiyo njaa ya haki ambayo Biblia inazungumza. Eti wa vijana watatangatanga, wataenda huko baharini, ng'ambo na huko na huko, wakilitafuta neno la Mungu tu, lakini watakuwa wako na vyakula. Lakini Kwa nini wakutane njaa ya chakula, ya maneno ya Mungu? Ndiyo sasa nakuja hapa, heti huyu ambaye ana njaa ya haki, huyu atalishwa, atashibishwa. Huyu mwenyewe yuko nasikia kiu cha kusikiliza maneno ya Mungu, anasikia kiu na njaa ya kutekeleza mahusia ya Mungu, ana kiu na njaa ya kulisikia neno la Mungu na kulitafakari mchana na usiku. Eti huyu ndiye atakayeshibishwa. Huyu naye ambaye ana njaa ya haki eti atashibishwa, maana ni muheri, alitamani kitu chema, alipata njaa ya haki ya kitu chema ya neno la Mungu. Huyu ni muheri, ndiyo maana Bwana atakuja amshibishe maneno yake. Amen. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Amen. Heri mwenye kurehemu mwingine, huyo atazipewa naye zile rehema. Amina. Heri mpatanishi, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Bwana, ndio watamuona Mungu, kwa sababu ni waheri, kwa sababu walitunza roho zao, hawakuchafua roho zao na mambo ya ulimwengu, hawakutembea kwa ulaghai, waliziwia vinywa vyao visinene hila, walizuia miguu yao isikimbilie maovu, walizuia ndimi zao zisinene uongo, walizuia macho yao yasielekee mahali pabaya na kuona vitu vibaya. Alichunga roho yake. Huyu mtu ni muheri kwa sababu alibaki akiusafisha moyo wake kila wakati na dakika. Je, inawezekana kwa ulimwengu? Ndiyo, inawezekana. Ikiwa wewe unaenenda katika dhambi, unaishi dhambi, unakaa mzambi, unashinda mzambi, unatembea mzambi, unalala mzambi, lakini wako wengine ambao wako wanautafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Usije ukajidanganya kwamba wote wanaenenda kama unavyoenenda wewe mpendwa. Kuko wale ambao wangali wanajitahidi kusafisha roho zao na kujilinda na vile ambavyo vinaweza kuwachafua roho zao. Wangali kwa huu ulimwengu. Ndiyo maana Eliya akasema, Bwana, wote wameabudu Baali. Yaani wote, watu wote wameabudu ile miungu ya Baali. Eti wote wamejichafua na wote manabii wote wameangamia. Lakini Mungu akamwambia nini? Akamwambia, huyu Mungu anayeona kwa ndani, hatishiki na vitu vya nje, anaangalia ndani na nje. Huyu Mungu akamwambia Eliya, wewe ni mwanadamu unaona kwa nje, lakini mimi Mungu nionaye kwa ndani na nje. Ninakuambia hivi, ninakuhakikishia kwamba wote hawajajichafua. Hapana, kama vile wewe unavyosema. Pangali watu 7,000 ambao wanasalia wangali wanalinda utakaso. Pangali watu 7,000 ambao hawaja muabudu Baali. Pangali watu 7,000 wenyewe mimi Mungu nawaona na ninawajua ambao hawajaabudu Baali. Lakini Eliya alishaona kwamba wote wamejichafua, wote wameisha, wote wamechanganyikiwa. Lakini Mungu aonaye kwa undani, asiye shakia shakia na kuzania zania kama wanadamu, akamkosoa Eliya, akamwambia kungali 7,000 yenyewe haijajichafua, haijamuinamia Baali. Amen. Na wewe je, uko katika wale 7,000 ambayo Mungu iko najivunia na kuwaona kwamba hawajachafua mioyo yao, wangali waheri? Amen.
Unatunza jibu la hilo swali ndani yako wewe mwenyewe, kwa sababu mtu mwenyewe ni shahidi wa maisha yake, namna anavyotoka, namna anavyorudi, ni shahidi wa maisha yake pamoja na Mungu. Amen. Lakini hili neno limetuambia heri wale wenye mioyo safi, ambao hawajichafui na vyakula vya ufalme, ambao hawajichafui na vimbunga vya dunia, ambao hawajichafui na mambo ya ulimwengu. Wale watu ni waheri kwa sababu wanaweka protection kwa roho zao zisije zikachafuka. Hawaenendi na watu waovu, hawaenendi na watu ambao wana matendo mabaya, hawaangalii vitu ambavyo vinaweza kufanya roho zao zichafuke. Hawagusi mambo ambayo ni machafu yanaweza kuleta mikono yao kunajisika. Heri hao watu. Hawafikiri fikiri mambo ya upuuzi. Heri hao watu, maana wako wanakinga mioyo yao isichafuke. Hao ni watu ambao Mungu mwenyewe anasema hao watu ambao wanajilinda na hivyo vyote ni waheri. Bwana asifiwe sana. Heri huyu mtu ambaye hashikamani na asilia za kidunia. Heri huyu mtu ambaye hazinukuu sheria za asilia ya kwao ambayo inatokana na miungu. Huyu mtu ni muheri, lakini kwa ulimwengu wanamlani, wanamtusi, wanasema huyu, wanamsema vibaya, lakini yuko muheri kwa sababu yeye anajua sheria ambayo anapaswa kuitafakari usiku na mchana ni sheria ya Mungu pekee, sio sheria ya kilitire yao, ni sheria ya Mungu aliye hai. Bwana tubariki sana. Huyu mtu anajua kulinda moyo wake usiende katika matope. Anauongoza mwili wake usichafue roho, kwa sababu roho anakaa katika mwili na tamaa za mwili. Biblia inasema ya kwamba mwili na roho kila wakati unapigana, umejawa na vita. Sasa huyu mtu ni muheri kama anakinga, anamwambia mwili, acha roho, acha haja za roho ndizo zishinde, acha haja za roho ndizo zitimilike. Haja zako wewe mwili ni za kuangamia tu, ni za uchafu tu, ni za udanganyifu tu, ni za dhambi tu. Huyu mtu ni muheri ikiwa kama anapigana sana, anapiganisha huu mwili na kutenda matakwa ya roho. Huyu mtu ni muheri. Amen. Heri mtu ambaye ana moyo safi, huyo ndiye atamuona Bwana, kwa sababu analinda roho yake. Na Biblia inasema linda moyo wako, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Huyu mtu ambaye analinda moyo wake kuliko vingine vyote anaweza kuvilinda, huyu mtu Biblia inamuita ni muheri, maana atamuona Bwana, sababu alilinda moyo wake usichafuke. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri, ana uheri huyu ambaye akikutanana ndugu na ndugu wanagombana, jirani na mwenzake wanagombana, watu hawapatani, anawapatanisha. Sio mchonganishi, sio mtu wa kuleta ugomvi ndani ya wengine, lakini anawaweka pamoja na wapatanisha kwa ukweli, bila unafiki, bila kuegamia ngambo yoyote ile. Anakuwa mkweli wa kusema ukweli na ushuhudia. Hii ngambo anairidhisha kwa ukweli bila kuiegamia, hii ngambo anairidhisha kwa ukweli bila kuegamia hii ngambo. Anawa satisfy hao watu wote, anawaweka pamoja, anawapatanisha. Neno la Mungu linasema huyu mtu ni muheri kwa sababu huyu mtu amejua kuwapatanisha wale watu, eti huyu ndiye atakayeitwa Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya dhiki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tumesoma kwa mstari wa 3, heri wenye huzuni. Sasa tumesoma heri wa maskini wa roho. Hapa sasa limekuja neno linatuambia kwamba kwa ajili ya kuudhiwa. Mwenye haki anaweza kuudhiwa, ndiyo. Ni sharti tutakutana na watu wa kukuudhi. Hapo sasa linakuja ligumu. Wengine watajiuliza, jua nini Mungu asisimame na kuzuia wale watu wasije wakamuuzi. Kuna wakati Mungu anakuacha aone jinsi utakavyojishika mbele ya jaribu au mbele ya shida au mbele ya problemu. Ndio maana linakuja neno linasema ya kwamba mtakapojikuta mumeitwa mbele ya watu ili wawaswali, eti msihangaike sana, msijiswali nitasema nini, nitajibu nini, nitafanyaje. Huyu Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, mnyamaze kimya, atafanyaje? Atatupigania, atatutetea, atatushindia, atatuambia kitu ambacho tunastahili kuzungumza ili tuunyakue ushindi. Sasa inakuja kuudhiwa. Kama unakutana mauzi, unauziwa kwa jambo lolote, unateswa kwa jambo lolote, kaa kimya ili Roho wa Mungu afight juu yako, apigane juu yako. Neno linasema ya kwamba Bwana, utete na wale wanaoteta nami, upigane na wanaopigana nami, ushindane na hawa ambao wananiudhi, wanaoshindana na mimi. Njoo wakuuzi hawa. Yaani mtu anakuuza na kuweka roho tabani. Yaani unafanya nguvu zote upatane naye, yaani anakuuza na kutesa mpaka unasema Mungu mwenyewe chukua tu hivi vita. Yaani unatimiza sasa lile neno ya kwamba Bwana, teta na wanaoteta nami. Bwana, shindana na wanaoshindana nami. Mtu akimuuzi mwingine manake iko na, yani iko na mupiganisha, iko na murumbanisha. Sasa huyu mtu ambaye anakuudhi, mkabidhi mu mikono ya Mungu. Ili Mungu ambaye alisema ya kwamba watakaogusa wanangu watakuwa wamenigusa mimi Mungu kwenye mboni la jicho langu, na mimi sitawakalia kimya. Mkabidhi tu kwa Mungu ili kwamba Mungu apigane na wale wanaokuudhi na vile vinavyokuudhi, ili kwamba utoke ndani ukiwa na victory, ukiwa na ushindi. Eti heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki. Mtu unaweza kumtendea haki lakini akakuuzi mpaka ukasema labda mimi njoo nilikosea. Haujakosea, lakini anakuuzi kwa sababu ya haki. Bwana tusaidie sana. Ikiwa kama utakutana huko na uziwa wako wanakuudhi kwa ajili ya haki, unatenda mema lakini wanakuudhi, unajitahidi kutenda mazuri lakini unakutanana na vipingamizi. Unajua kweli hapa nimetenda mema lakini hawafarijiki. Yaani hawa wandugu wananipiga tu vita, wananiuzi. Neno linasema hivi, ikiwa kama uko mwenye haki na umetenda yaliyo haki, na lakini unakutanana na yale magombezi ya kukuuzi kwa ajili ya ile haki, uko muheri wewe, maana ufalme wa mbinguni ni wako. Amina. Jambo nzuri sana. Mtu anakuuzi, mtu anakuuzi, anakutesa, lakini unajitahidi kutenda mema, unajitahidi kumtendea mazuri, lakini anakuuzi tu. Lakini neno linakufariji ndugu mpendwa, usivunjike moyo kwamba yamekufa bure. Hapana, hauwezi kutumikia sufuri. Hauwezi kutenda mema kisha Mungu akulipe mabaya. Hapana. Neno linasema ya kwamba uko muheri kwa sababu ufalme wa Mungu utauingia. Ufalme wa Mungu ni wako. Haleluya. Nini nzuri kama hilo? Kuteka ufalme wa Mungu. Na huku ulitatizwa. Ulitatizwa ili ukaze mwendo, ufikirie ufalme wa Mungu. Wewe mtenda mema, Mungu akusaidie. Mungu atusaidie ili tuzidi kutenda mema, ili tukaweze Kuuteka ufalme wa Mungu ukawe wetu. Neno linasema ya kwamba tenda mema. Utakapotenda mema, usipozimia moyo, eti Mungu atakulipa. Mungu atakuja kulipe mpendwa. Zidi kutenda hayo mema ingawa wanakuuzi, lakini ufalme wa Mungu ni wako, utauteka. Ndivyo Biblia imetuambia. Wewe ni muheri pamoja na hawa waheri wote. Ndiyo maana unajikuta huko unatenda mema, lakini vita ni vita, mashambulizi ni mashambulizi, kusemwa vibaya ni kusemwa vibaya. Lakini hawa wenyewe wanakuuzi, wanataka ufalme wa Mungu usiwe wako, lakini jitahidi, kwa sababu Mungu hata acha uchokee bure. Mungu hata acha utumikie sufuri. Mungu hata acha mema yako yaende bure. Ufalme wa Mungu ndo wenyewe uko napiganisha uuteke. Ndio maana shetani naye anainua wajumbe wake wakupiganishe, wakuuzi, ili uvunjike moyo, ili uache. Lakini nakushauri usiache, jitahidi. Mwimbaji akaimba ati popote alienda Yesu alitenda mema. Eske hawakumpiga vita Yesu? Aliwaponya wagonjwa, aliwaponya chea wagonjwa wao, na wafu wao akawafufua. Wewe na mimi hatujawahi kufufua wafu. Sasa unaona hawatatuuzi kweli? Wenyewe waliuzi, hawa watu waliuzi Yesu na acha wafufulia wafu wao, lakini wakamuuzi, wakasema auawe, atuondokee na kuja kutuharibishia mila zetu, anakuja kutuharibishia watu wetu, anakuja kutuharibia maasilia zetu. Yesu akasema sikukuja kubomoa bali nilikuja kusahihisha. Yesu ambaye aliwatendea mema, akawalisha na vyakula, akabadilisha maji kuwa divai, lakini walimuuzi, walimpiga vita, walisema tuondokee huyu, eti anatumalizia, anatubeba watu wetu, eti huyu anajiita ni mwana wa Mungu na tungali tunamsubiria Mesia mwenye atazaliwa. Angalia upofu wa watu. Wewe uliye mwana, ukiwa ndani ya hao masega, usiwazie kama watakupatia amani. Hawatakusalimisha, watakuuzi. Lakini tenda mema na uende zako, utalipwa na Mungu usipozimia moyo. Amina. Na kutakia usizimie moyo ili Bwana akakulipe. Hakika Mungu ni mwaminifu, atakulipa. Maana ikiwa kama tuko tunapata mema, haiwafurahishi maadui zetu. Yaani furaha ya maadui zetu, wanataka waone tukilia, tukiteseka, tukiomboleza, yani tukiteseka tu ndio furaha yao. Lakini ikiwa kama Mungu atakutendea bila kuuliza watu, ikiwa kama Mungu wetu anatutendea bila kuuliza watu, unahofu nini pale mpendo? Ndio maana tuko tunapata mema na huku adui zetu wanatusagia meno. Juu Mungu wetu haulizagi, eske nimtendee huyu? Je, ni mpromoti huyu? Anatenda kama anavyotaka. Ndio maana zingatia Mungu. Tenda wema, alafu utalipwa na Mungu. Amen. Lakini wanadamu watakulipa ni majiwe, watakulipa ni mangumi, watakulipa ni matusi, lakini Mungu kwa wakati wake atakulipa mema. Usivunjike moyo. Heri ninyi mnao shutumiwa na kuudhiwa na kunenewa kila neno baya la uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyoudhiwa manabii waliokuwa kabla yetu. Sorry. Bwana asifiwe sana. Ni vigumu sana kwa huu mwili. Ni vigumu sana kwa huu mwili ya kwamba unenewe uongo kisha usimame. Stefano, ninataka kukukumbusha juu ya Stefano. Hawa ndio waliotutangulia katika imani. So unaona kama vyenye tunapitia himo vyenye biko vinatupata mu Kristo, mkuamini Mungu havikuanzia leo. Na wenzetu waliotutangulia katika wokovu, katika imani walivipitia.
Lakini walibaki waaminifu. Stefano naye alizingiziwa uongo. Wewe hautakuwa wa kwanza kuzingiziwa uongo. Ikiwa kama umetenda mema lakini wakakuzingizia uongo, wakakunenea uongo, wakakuzingizia uongo, Biblia inakuomba ufurahi. Ni vigumu kufurahi katika hali ya shida kama na hiyo, lakini Stefano alikutanana na hili wimbi, wakamnenea uongo kwamba Stefano ametukana Mungu na Musa. Lakini jambo ambalo linalonifurahisha kwa huyu mtu, Stefano aliinua macho yake, eti Biblia inasema akaona mbingu. Haleluya. Akaona mbingu za Baba ziko wazi, akaona mwana kondoo ameketishwa katika kiti cha enzi cha Baba. Akasema nini? Uwasamehe. Ombi hili ndilo Bwana Yesu aliloliomba wakiwa wanampiga mkuki ubavuni, wakiwa wanamdhihaki na kumtemea mate, wakiwa wanamshtumu kwamba alisema yeye ni mwana wa Mungu. Sajiokoe sasa, ikiwa yuko mwana wa Mungu, sajiokoe na jiondoe kwenye msalaba huo, ili waone kweli ni mwana wa Mungu. Hili neno ndilo Yesu naye alisema pale msalabani wakimshtumu na kumdhihaki. Akasema, Baba, uwasamehe hawa, maana hawajui wanalolitenda. Sasa wao waliona kama vile uchungu unampita, anaanza kutuintimidate. Hapana, alikuwa ameona maono. Ndio maana mwana wa Mungu siwe na chembe chembe ya kushakia ya kujua kwamba Mungu hawezi kuleta maono. Alianza kuwaonyesha wenzetu hapo awali. Stefano aliona maono, mbingu zinafunguka. Yesu aliona namna anapokelewa mbinguni, akasema, Baba, wasamehe hawa, maana hawajui, hawaoni haya maono ninayoyaona mahali ninaelekea. Wakaona Stefano anafurahi akipigwa mawe, yani damu zinadondoka kwenye mwili wake, zinamvuja mwili mzima, lakini yuko anafurahi. Wakakuwa confused, wakasema sasa huyu tuko tunampiga mawe, kuliko alalamike, kuliko aliye yeye yuko anasema batusamee sisi wenyewe tuko tunampiga majiwe. Yesu naye ndilo lilikuwa ombi lake, wasamehe maana hawajui wanalolitenda. Vivyo hivyo Stefano naye akaomba, Baba, wasamehe hawa maana hawajui kwenye wako wanani nisukumia. Kuna mtu anakuuzi, anakudhihaki, anakutesa, anakunenea uongo, kumbe iko na kusukuma, kumbe iko na kusukuma kwenda katika baraka zako, kumbe iko na kusukuma uende kukutanana na baraka zako. Anakunenea maneno ya uongo, kumbe iko na kusukuma uende kukutanana na muujiza wako. Bwana tusaidie sana. Stefano akasema, Baba, wasamehe, hawajui wanalolitenda, kama linanisukuma kuona uzuri na utukufu wako Mungu. Acha watu kama wanakunenea uongo, mpendwa. Neno linatuambia furahini. Wewe unayenenewa uongo, ufurahi, kwa sababu wako wanakuingiza kwenye majibu yako. Wako wanakuingiza ukaribie mtetezi wako Mungu aje akutetee. Sasa Mungu atakutetea na hawaja kunenea uongo? Hamna. Je, Mungu atakufariji kwenye kuhuzunishwa? Hamna. Anakuja kutufariji mahali tumehuzunishwa. Hiyo inakuwa correct. Anakuja sasa kutuambia tufurahi kwa sababu tumenenewa uongo kwa ajili ya haki yake. Eti tufurahi kwa sababu tunasukumwa kwenye majibu yetu. Ukiangalia namna Farao na jeshi lake walisukuma sukuma, wakajisukuma sukuma wakiwafuatilia wana wa Israeli huko katika bahari ya Shamu. Wakajisukuma kwa kasi, wakajisukuma na hasira na moyo wa kiburi kwamba wanakwenda kuwaangamiza, wanakwenda kuwatesa na kuwasumbua. Kumbe wasijua wako wanajisukumia mahali wanakwenda kuangamilia. Mahali watu wa Mungu walivukia ndiyo iliyokuwa kaburi ya Farao na jeshi lake. Ndiyo ilikuwa kaburi ya kuwazika, iliyowazika. Bwana sifiwe sana. Yawezekana katika hayo maneno ya uongo wanakutungia, wanakunenea. Yaani wewe Mungu ataacha akuvushe ili ufurahi, na wao ndio inakuwa mwisho wa maisha yao. Wanazikiwa pale pale kwenye walikuwa.
Bwana tusaidie sana. Uongo ule unaweza kuwageukia ikawa kifo kwao, ikawa wewe ndiyo furaha yako. Amen. Ndiyo maana neno la Mungu linakuja kutushauri ya kwamba hata kama ukinenewa uongo, jitahidi usijivuruge, usitoke mapenzi ya Mungu. Jitahidi kufurahi, jitahidi kumwambia Roho Mtakatifu, nivutie furaha, maana furaha siwezi tena kuionyesha. Lakini mwambie Roho Mtakatifu avute uso wa furaha ndani yako ili uweze kutabasamu, ili uweze kucheka, uweze kufurahi, kwa sababu ni vigumu kwa huu mwili kama uko nateswa ucheke. Lakini ni vyepesi kwa huu mwili kama uko nateswa ulie, yani ujigaragaze, yani uhuzunike, yani ufunge uso wako. Hapo ndo adui anafurahia. Lakini adui akikutana amekuundia uongo, wewe uko na tabasamu. Unaona pale adui hata naye atasikia aibu. Atasema, je, hajajua benye nilimtungia tungia vile vya uongo wala? Njoo takutana naanza kujitoboa siri yeye mwenyewe. Furahi mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia wakitunenea uongo tufurahi. Kwa sababu gani tufurahi? Kwa kuwa thawabu yetu ni kubwa mbinguni. Kwa maana hivyo ndivyo walivyo wauzi wa kina Stefano. Hivyo ndivyo walio wauzi wenzetu waliotutangulia wakina Naboti. Naboti anakatala hata pana urithi wa baba yake aliyompatia kuurithi. Huyu Yezebeli anasema oh, sasa akaunda uongo akasema, enyi watu nendeni mumupige Naboti mumuangamize, kwa sababu akaacha ule ukweli. Wayezebeli wako kwa ulimwengu wa zamani na ulimwengu huu wa sasa. Wayezebeli, hizi roho za Yezebeli za kuunda uongo ziko zinatembea mu makanisa na mafamilia na muwatu na kazini na masomo, mahali pote utazikutana hizi roho. Lakini wako wengine ambao wako na hizi roho za Stefano. Bwana atusaidie sana. Eti Naboti akaundiwa naye uongo kwamba alitukana naye nani? Mungu na mfalme. Bwana tusaidie sana. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba tufurahi juu hatuko sie njoo wa kwanza na hatutakuwa sie njoo wa kumalizia, hatutakuwa njoo wa mwisho kuudhiwa na kuteswa na kunenewa uongo. Hili neno likufariji wewe mwenyewe ulinenewa uongo. Usiache wokovu. Aseme ona bana nisemea uongo, jua nini Mungu anitetei, Mungu ajitokezi, Mungu ajifunui. Kuna wakati wake Mungu anajifunua. Juu Mungu anatenda kenye anataka. Anatenda kwa wakati wake, sio kwa wakati wetu wanadamu. Ana wakati wake naye Mungu. Kwa nini aliwaacha wale wana jeshi la Farao likawakuta mpaka pale kwenye bahari? Lakini njoo akamwambia Musa, inua fimbo ili njia ipatikane. Aliwaacha wasogee. Naye Mungu yawezekana iko naacha wasogee hao wenyewe wanakuzingishia uongo, ili kwamba wakutanane na balaa yenye itawamaliza. Bwana tusaidie sana. Eti tufurahi kwa sababu wenzetu waliotutangulia katika imani, katika wokovu, nao walikumbana na haya majeraha, nao walikumbana na haya mateso, lakini walifurahi kwa sababu walijua ya kwamba ufalme wa mbinguni watapata thawabu kubwa katika ufalme wa mbinguni. Ukiangalia hili neno ambalo linapatikana katika Petro wa kwanza 3:13 na 14, nalo linasema hivi: naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Amen. 14. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, mna heri. Amen. Ijapo tutakapoteswa kwa ajili ya haki, kumbe tutateswa kweli, tutateswa kwa ajili ya haki, sio kwa ajili ya ubaya. Unaweza kutenda haki na wanakutesa. Usipite unasema oh, manake binakatazwa, manake nilichanganyika. Hapana, umetenda mema lakini utaudhiwa. Yaani kuko watu wenyewe hawapendi mema, wanatenda mabaya, na kuko watu wenyewe wanapenda mema, hawataki mabaya. Sasa ukijikuta katika hili kundi ambalo la watu ambao hawapendi mema, utaudhiwa. Kwa sababu gani? Giza na nuru haliwezi likatembea pamoja, haliwezi likapatana. Wewe utakuwa ni nuru ndani ya ile giza. Sasa hili giza litakimbia kwa sababu wewe unamlika, wewe ni nuru. Amen. Hili neno linatuambia ya kwamba Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Unasikia hapo? Tutateswa. Lakini hata kama tutateswa, kweli tutateswa, lakini ijapokuwa tutateswa, lakini tuna heri. Tuna heri kwa sababu tumeteswa kwa ajili ya haki. Hatukunenewa mambo ya ukweli, tumenenewa uongo, lakini tumefanya ukweli, uhaki. Sasa Biblia inatuambia kwamba hata kama tutateswa kwa ajili ya haki ambayo tumeitenda, tuna heri. Tena nyuma ya kuwa heri, eti tusiwaogope. Amen. Tusiogope kutisha kwao, wala tusifadhaike, bali tumtakase Kristo Bwana mioyoni mwetu. Haleluya. Tuulinde uaminifu na uhaki ndani yetu. Ndo kumtakasa Kristo Bwana ndani yetu. Hata kama tutanenewa uongo, tusikie tunacharuka tuseme basi acha nifanye tu mubaya juu basi sema kama niko mbaya nyene, acha nifanye ubaya hivyo hivyo. Mtakase Kristo ndani yetu. Zidi kutenda mema. Tenda kama umetenda mema kwa hao hawakuona kama ni mema, tafuta na wengine ambao utakwenda kuwatendea. Usikaangalia sana mpaka wale tu wale tu. Angalia na wengine ambao utawatendea mema, kisha uende. Utalipwa na Mungu. Bwana tusaidie sana. Eti mujapoteswa, hata kama tutateswa kwa ajili ya haki, kwa ajili ya kutenda mema. Wandugu, tutateswa kwa ajili ya kutenda mema, tutateswa kwa ajili ya kusema ukweli, tutateswa. Wenyewe watatutesa ni wanani? Hao wenyewe hawapendi ukweli. Wanataka tuseme uongo, wanataka tutende mambo yasiyo haki. Hawa ndio watatutesa. Lakini Biblia inasema ya kwamba ijapokuwa watatutesa hawa juu ya haki ambayo tumeitenda, eti tusiogope, tusiwaogope hao. Kumbe wapo, wanatisha ulimwenguni, wanatisha. Wanataka useme kwamba homosexual sio dhambi, lakini ni dhambi mbele za Mungu. Lakini wanataka wewe useme kwamba sio dhambi. Sasa ukiwauliza Sodoma na Gomora iliunguzwa kwa ajili ya nini? Sasa cha ajabu uangalie hii dhambi ya homosexual ndiyo yenye inatawala ulimwengu wa leo sasa, kama vile ilivyotawala Sodoma na Gomora ikaangamia. Sasa uangalie cha ajabu cha kuhuzunisha na kuumiza zaidi mioyo ya watakatifu. Angalia wamekamata ile kiapo ambacho Mungu aliweza kutoa kwamba hata waangamiza tena wanadamu kwa maji. Ile rainbow, Mkiingereza wanasema rainbow, kwa Kifaransa wanasema arc-en-ciel. Sasa hii arc-en-ciel ndio kiapo ambacho Mungu aliapa akatoa kwamba hataangamiza tena kwa maji, kwa sababu aliangalia namna alivyoangamiza wakati wa Nuhu, watu waliangamia kwa maji, akatoa ile kiapo. Lakini cha ajabu cha kuumiza na kutisha wana wa Mungu, hiki kiapo ambacho Mungu ametoa kupitia hii arc-en-ciel ambayo ni rainbow, ndio sasa hawa wa homosexual wameleta kuwa ndiyo drapo yao ya kuwaonyesha mahali walipo. Unaona hiyo yote iko na kuchokonoa tu na kuvuta hasira ya Mungu iwake kwa ajili ya ulimwengu. Eske wamekosa ingine rangi ambayo wanaweza kuiweka, lakini shetani anawapulizia tu zile hewa mbaya, waumize tu moyo wa Mungu, waugazibishe tu moyo wa Mungu. Yani ni kama vile wanataka kuchemusha tu hasira ya Mungu. Ikiwa kama Mungu anatoa kiapo, kisha kile kiapo wao wanakileta mubaya, mubile vyenye Mungu anachukizwa navyo, ndio analeta na wewe njoo, itakuwa ya kuinua kuonyesha kama hiyo ndo julisho lako la kujulisha ubaya wako. Unaona hicho kitu kiko kinaenda tu kuvuta hasira ya Mungu, ili tu Mungu achukizwe, akamte achukue uamuzi wa kuangamiza ulimwengu. Mungu atuhurumie sana wana wa Mungu. Ulimwengu huu ambao tunaishi ndani unaenda mahali pabaya kweli kabisa. Kweli kabisa. Ulimwengu unaenda mahali pabaya pa kuangamia. Ukiangalia vitendo vya ugaidi ambayo vyo mwanadamu anafikia kuvifanya, ni kumchokoza tu Mungu, ni kuchokoza chokoza tu hasira ya Mungu. Shetani anavisukuma vile vipepo vichafu ndani ya watu ili tu, kwa sababu shetani aliishi mbinguni, anajua hiki Kitamhuzunisha Mungu, hiki kitachochea hasira ya Mungu, hiki wanadamu wakikifanya kitainua ghadhabu ya Mungu. Ndio Kenya analeta sasa, naye anapuliza mubatu, wajumbe wa shetani nao wanakiinua. Sasa bendera ina maana gani? Ukiona bendera inasimamishwa kwa nchi, maanake kuko nini? Sasa kukipatikana msiba kwa nchi, ile bendera inashushwa. Maanake ile drapo iko na maana kimwili na kiroho vivyo hivyo. Ndio maana shetani anayaleta sasa hayo. Yani Mungu atuhurumie tu juu shetani iko na kupumbazisha watu sana. Kweli Mungu atuhurumie na Mungu atutie nguvu wapendwa. Mahali tunaelekea, mahali ulimwengu uko naelekea ni mahali tu pabaya, pabaya, pabaya tu, pabaya. Juu moyo wa Mungu ukighadhibika, hakika ninakuambia Mungu atakamata uamuzi. Hii dunia mtaona jinsi itakavyoharibiwa. Lakini Mungu atusaidie tulilie ulimwengu, tulilie roho zetu. Hata rafiki akosa, tuamini sisi wenye kumwamini Mungu. Lakini usije ukasahau kama tutateswa. Hawa wenyewe wanafanya hivi vituko, wanasukumwa na shetani, ndio wenyewe wamepewa nguvu kwa ulimwengu huu, ndio wenyewe wanaongoza ulimwengu huu kwa ubabe, ndio wenyewe wanasimika masheria, nchi hii ipigane na nchi hii, na wanajikweze kule, nchi hii ifanye hivi ili tufanikiwe hivi. Lakini hizo zote ni njama za shetani. Shetani anajua hiki, juu shetani anasomaga hii Biblia, anajua wakifanya hivi huyo Mungu wao na gisi hasira yake na kuwaga na waka. Unasikia kuwaka? Kitu kikiwaka, kikiwaka hakuna cha kuizimisha. Sisi wanadamu hasira zinapanda, lakini hasira ya Mungu inawaka. Bwana tusaidie sana. Na shetani anajua ikiwaka cha kuizimisha ni watu wanaangamia, ni mapigo yanaanguka. Mungu atusaidie sana. Lakini tutauziwa, tutateswa na hawa ambao wako wanaleta maharibifu kwa ulimwengu. Tutateswa na hawa ambao wanasimamia huu ulimwengu kwa ubabe, wakitaka mabaya wayageuze kuwa mazuri na mazuri wayageuze kuwa mabaya. Tutateswa, lakini neno limetuambia ya kwamba ijapo tutateswa, lakini tufurahi kwa sababu tuna thawabu kubwa mbinguni. Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika kutenda mema? Tuwe na juhudi kwa kutenda mema. Mathayo 24 mstari wake wa 46 hadi 47 inasema hivi: heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini na waambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Amen. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu ni muheri mwenyewe, atajikuta iko nafanya gisi Bwana Yesu alimwagiza kufanya mema. Ati Bwana kitukuta hatukuzimia mioyo katika kutenda mema, eti atatuweka juu ya vitu vyake vyote tuvimiliki na kuvitawala. Tutawale kabila 12 za Israeli. Hiyo ni agano kutoka neno la Mungu. Lakini Bwana tusaidie tuwe watiifu na wanyenyekevu na wavumilivu katika hii dhiki, kwa sababu Petro wa kwanza sura 3 mstari wake wa 20 unasema, watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache yaani watu 8 waliokoka kwa maji. Ikiwa kama Mungu atakuweka juu ya vitu vyake vyote, hilo ni jambo ambalo linakuonyesha uheri wa kutokujichafua, uheri wa kutokuenenda katika hali ya ulimwengu. Naye Bwana atakuokoa kama hivyo alivyowaokoa watu wanane tu wakaingia kwenye safina wakati wa Nuhu. Mpendwa, uwe muheri kwa kutenda mema, kwa kujilinda nafsi yako, kwa kujilinda roho yako isichafuke na mambo ya ulimwengu, ili Bwana akaweze kutuingiza katika ufalme wake. Hili ndilo neno tulikuwa nalo. Bwana wabariki na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.